Kuna madhara gani ya mtu ambaye atakayeamua kupuuzia kwamba haina shida, mimi acha nifanye mimi ugonjwa hauna shida tu, akapuuzia tu asitumie dawa, hivi kuna madhara yote anaweza akapata yeye?
Kama bahati yake itakuwa nzuri, kinga za mwili ziko juu, baadhi ya magonjwa madogo yanafutika yenyewe baada ya muda. Kuna fungus kama ndo wanaanza na ni wadogo, wenyewe wanafutika. Ni kama kwenye Qur'ani, mtu akiwa au mtu akikumbwa na kijini kidogo kitoto kinaweza kikatoka chenyewe hata bila rukia, lakini ikiwa jini ni kubwa, mtu anahitaji rukia, abadili maisha yake, avae stara, adumu na swala tano, udhu, hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ugonjwa ni dogo, hata asipotumia dawa wenyewe unaondoka kwa kula tu matunda nini, kinga zinapanda. Lakini kama ni mkubwa, atapata habari huko mbeleni, atahadithia.
Allahu Akbar. Na kuna jambo uliligusia kuzungumzia swala la mtu kuwashwa kichwani. Vipi, sababu gani zinasababisha mtu kuwashwa kichwani?
Sawa. Hii ngozi ya kichwa ama tunaita scalp yenyewe kiasili inakuwa ina vinywele ama vitundutundu hivi ambako nywele zinatoka. Sasa baadhi ya watu wakitumia mafuta, hasa unakuta wakina mama wanaenda saluni wanashia machanuo, au mtu anatumia mafuta tu yoyote ya nywele mazito yanafunika hivi nyweleo, kwa baada ya muda ndo vinafanya ukoko na mba. Kwa hiyo hiyo ndo sababu. Kwa hiyo tunampa dawa ya kukaa sawa na tunamshauri mafuta halisi, kama sisi tuna mafuta ya nywele na mafuta ya ngozi, ili isirudie hiyo hali.
Inshallah, mashallah, tabaraka rahman. Inshallah, ndugu watazamaji, unawaambiaje watazamaji wetu na lipi la kuambia kabla hatujasitisha kipindi hichi cha leo, kutokana na muda wetu upo umekaribia kutamatika. Unawaambia nini na unawashauri nini watazamaji wetu?
Mimi niwaambie vitu viwili tu. Cha kwanza na vyote, cha kwanza ni sunna ya sahaba wetu Abdurrahman bin Aufi. Alianza na lita moja ya maziwa baada ya kupola vitu vyake Maka kiama kwenda kwa Mtume Madina, akaanza na lita moja, akaanzia na chini. Yale alichokuwa anaambia watu wanataka wampe nyumba, wampe mali, dullani ala suki, nionyeshe soko nikauze mwenyewe. Kwa akauza lita moja, lita nusu, mbili, mpaka akarudia utajiri wake kama mwanzo. Kwa Waislamu tusiogope kuanza chini. Mimi nilianza na sabuni tu moja, lakini leo hii nina bidhaa nyingi zaidi ya 20. Tuna lotion, tuna mafuta, tuna collagen na nashukuru nimefanya vipindi watu nchi nzima mpaka nchi za jirani kama Kenya wameanza sasa hivi nao kuweka oda. Kwa hiyo mtu asianze chochote alichonacho, asiogope kuanza chini. Hakuna kitu kidogo.